We walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
God resists the proud, but give grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God, and he'll lift you up.
Bwana Yesu hupinga wenye kiburi na anawapa neema walio wanyenyekevu.
Amen.
Jinyenyekeze chini ya mkono wa Yesu Kristo kila siku.
1 Peter 4 and 17. Just translate what I'm saying.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 kuanzia mstari wa 17
Hallelujah. Judgment going to start in the house of God first.
inasema, kwa maana hukumu itaanza, muda umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu.
And the man of God, Peter saying, if it first start with us,
Na kama ikianza na sisi kwanza,
what shall it be for the end of those that obey not the gospel of God?
je, wale wasioitii injili ya Yesu Kristo itakuwaje kwa hao?
If judgment going to start in the house of God first, and it's people that are not obedient to the word of God,
Iwapo hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu kwanza, je, wale wasiotii, wanaoamini miungu mingine na kanuni zingine, taratibu zingine, isipokuwa imani moja, ubatizo mmoja, roho mmoja,
that believe in other gods and other customs, instead of one Lord, one faith, one baptism in Christ. What's the end of those that obey not the gospel, the good news of God?
mwisho wao utakuwaje? Mwisho wao utakuwaje watu wa hivyo?
And if the righteous scarcely be saved,
Na kama wenye haki wataponea chupuchupu katika kuokolewa,
where shall the ungodly and sinner appear? They're going to bust hell wide open.
je, wenye dhambi wataishia wapi? Mtumishi wa Mungu anasema wataishia JEHANAMU, watafungua malango ya JEHANAMU wazi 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 wazi, wadumbukie huko.
They're going to miss heaven. The ungodly and sinner appear. They're going to miss heaven.
Wenye dhambi na wasiomfuata Yesu Kristo kwa injili yake watakosa mbinguni.
And if you miss heaven, there's only one place, other place to go, and that's hell.
Na mtu kikosa mbingu, palipobaki pa kwenda ni wapi? Ni JEHANAMU tu.
Hell was originally created for the fallen angels.
JEHANAMU kuliumbwa, kulitengenezwa kwa ajili hasa, nia yake ni kwa ajili ya mapepo ya uasi,
But because of the wickedness of men,
lakini kwa ajili ya uovu wa wanadamu
it has grown bigger.
kila siku inaongezewa saizi
And it has expanded not only for the fallen angels, but for mankind that are wicked.
na imeongezeka kwa ajili ya sio mapepo tu waovu, bali wanadamu waliokataa injili ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, and if the righteous scarcely be saved,
Na ikiwa wenye haki wataponea chupuchupu,
is some just going to barely make it into heaven?
kuna wale ambao wataponea chupuchupu kabisa kuingia mbinguni.
Is some going to get a grade just passable to go through those pearly gates?
Kuna wale watapitia mlangoni, yani kwa kuponea chupuchupu.
It's some that's not going to have 100 grade on their report card in the Lamb Book of Life.
Baba we. Wale ambao hawatapata 100% kwenye maksi zao kwenye kitabu cha uzima. Yes,
If the righteous scarcely be saved, where would the ungodly and sinner appear? They're going to miss heaven.
wale ambao hawana haki wamekataa injili ya Yesu Kristo watakosa mbingu, wataingia jehanamu.
1 Peter 4:19, wherefore let them that suffer according to the will of God commit the keeping of their souls to him in well-doing and good things, and those things which we do for God, as unto a faithful creator. That faithful creator is Jesus.
Yaani waraka wa kwanza wa Petro 4:19 inasema wale wanaoteseka sawa sawa na mapenzi ya Mungu wang'ang'anie kutunza, kuhifadhi nafsi zao katika kutenda mema, kama vile kwa muumba aliye mwaminifu.
I say amen.
Amina.
Amen. Let the saints say, let the church say amen.
Wacha kanisa na liseme amina katika neno la Mungu.
Saints, there is a falling away in the church.
Watakatifu, naomba niseme hili.
I know I said it before, but I'm saying it again.
Kuna kutenganika na kutawanyika kwa kanisa ambapo watakatifu wengi wameondoka na ile kweli, wameacha kweli ya Injili.
If it's just you and Jesus, I hear the man of God say, praise God as though the whole church is full.
Kama ukibaki peke yako kanisani unasimamia kweli ya Injili, basi wacha wewe endelea kumwamini Kristo, kumwabudu Kristo, kama vile kanisa limejaa watu 1000.
Amen. Amen.
Ukibaki peke yako katika kweli, simamia kweli hii, usitetereke.
Hallelujah. Many of the saints have walked away leaning to their own understanding concerning the will of the Lord.
Wengi wameacha kweli ya Injili wakifata fahamu zao, kufuata kulingana eti kwa ajili ya kusema kwamba wanafata mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Bwana.
Hallelujah. In 1 Corinthians 11:17 through 19. Look that up for me.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11
I want you to look that up. 1 Corinthians 11, 17 to 19. I'm going to read. Now in this that I declare unto you. And during this time, we read these scriptures during Holy Communion.
Tunapenda kusoma andiko hili wakati tuna wa meza ya Bwana, Komunio Takatifu.
Now in this that I declare unto you, I praise you not that ye come together. Let me read that again. Now in this that I declare unto you, it says, I praise you not that ye come together, not for the better, but for the worse. Read that part, please.
Nitasoma mstari wa 17 sura 11 waraka wa kwanza wa Korinto katika jina la Bwana Yesu. Lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Amen. Not just for the better, but for the worse. It's things that are going on in the world, but there's things that are going on in the church that have to be corrected
Kuna mambo yanaendelea ulimwenguni na mambo yanaendelea kwenye kanisa, inabidi yarekebishwe na watumishi wa Mungu, yarekebishwe kwa wachungaji
by the man of God, by the angel of the house, by the, hallelujah, the under shepherd.
wanaosimamia huduma za Bwana Yesu Kristo.
For the chief shepherd is Jesus Christ.
Kwa maana kuhani mkuu ni Yesu Kristo, mchungaji mwema ni Yesu Kristo.
Amen. And he says, hallelujah. For first of all, when ye come together in the church, I hear that there be divisions among you, and I partly believe it. Read that, please.
Mstari wa 18 nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Remember, God called us to be unified as a people, to be one in him.
Kumbuka Bwana Yesu ametuita tuwe katika umoja katika yeye.
Amen. And not to be divided, not to have division.
Amen. Na tusifarakane, tusigawanyike.
Amen.
Amen.
And it says, for there must be also heresies among you, that they which are appeared may be made manifest among you. Many that say that they are Christians believe in the death penalty, abortion, drugs use, hallelujah, drug use, homosexuality, politics, and other gods, being self-righteous. Many of God's people align themselves with the world instead of things of God. And I want you to translate. I'm going to say this again, and I want you to translate what I'm saying. I hear that there be not only divisions, but heresies among you also.
Nasikia kwamba kuna mfarakano na kuna upotovu kati yenu.
Amen.
Amen.
And we talked about heresy is to speak against that which is established.
Makufuru yanayosema yani kinyume na yale yaliyowekwa makubaliano.
And it's made known, manifest. It then showed up. These things are happening in your presence.
Haya mambo yanatokea sasa hivi mbele ya macho yetu.
Many say that they are Christians today.
Wengi wanasema wao ni Wakristo leo hii,
They believe in the death penalty where God said, thou shalt not kill.
wanaamini kuhusu hukumu hii ya mauti, kuua mtu aliyekosea auawe, na wakati Yesu alisema kwenye amri zake tusiue.
Not only the death penalty, but abortion, where God said, blessed are the blue of the womb that bring forth a man-child.
Wanasema wanaamini kuhusu kutoa mimba, wakati Mungu alisema hiyo ni baraka. Hata kama mtoto amepatikana kwa kubakwa, ni mtoto wa baraka. Mungu ameruhusiwa azaliwe akiwa hai, ana hatima huyo mtoto.
Hallelujah. People, they talk about their rights and women's rights and all, but God said, thou shalt not kill. God say, blessed is the womb that bear thee. God say, be fruitful and multiply.
Mungu amesema tuzaane na tuongezeke. Mungu hajaruhusu mtu kwa makusudi auwe kiumbe kilicho hai ndani ya mwanamke.
God say it's better to marry than to burn.
Mungu alisema bora kuoa kuliko kuwaka tamaa.
God say, flee youthful lust.
Bwana Yesu alisema tukimbie tamaa za ujanani.
God say adultery and fornication is sin.
Bwana Yesu alisema uasherati na uzinzi ni dhambi.
Drug use
Kufanya madawa ya kulevya
that pollute your body, that change your mind, that make you a slave.
yanayochafua najisi mwili wako, yanaharibu akili yako, yanafanya uwe mtumwa.
Get hooked on Jesus.
Afadhali ukamatwe na neno la Yesu na Yesu Kristo.
Get hooked on his word. Being effeminate, homosexuality.
Kuwa na mambo ya ushoga, siasa,
Those that do those things. Men being with men, working that which is unseemly.
wanaume kuenenda na wanaume na wanawake kuenenda na wanawake, kwa kitenda kile kilichokuwa najisi, kuacha matumizi ya mwanamke ya hasia.
Leaving the natural use of the woman. A man laying with another man as a woman being an abomination.
Ni machukizo mwanaume kulala na mwanaume kama vile ni mwanamke.
God said it.
Bwana Yesu amesema hiyo.
And those, the word of God say, the word of God, I believe 1 Corinthians 6 chapter,
Waraka wa kwanza wa Korinto 6,
that even those that are effeminate, that act, men that act as females
wanaume wanaoenenda kwa jinsi hiyo,
and indulge in homosexuality, have no inheritance in the kingdom of God.
wanaenenda na matendo hayo, hawana urithi katika ufalme wa mbinguni.
And First Romans, when you read it in its entirety,
Waraka wa kwanza wa Warumi,
God said those that do those things, he will give them up and give them over.
Bwana Mungu, neno la Mungu linasema wanaotenda hayo wataachiwa katika upotovu wao.
Don't allow God to give you up for sin.
Usisubutu, usikubali Mungu akakuacha uendelee katika dhambi.
But let God take you in because of holiness, right, and true righteousness and true holiness
Wacha Mungu akupokee katika utakatifu wa kweli katika maisha yako.
in your life. Amen.
Amen.
People getting caught up in politics
Watu wanakamatwa na mambo ya siasa, wanasema wao ni Wakristo.
and they profess to be Christians. People that serve in other gods.
Watu wanaabudu miungu mingine.
You go into the United Nations or in certain governing bodies
Ukienda sehemu za serikali, Umoja wa Mataifa, wanakotengeneza sheria,
where they make laws and they got people of different races and different religions.
watu wamo watu wa dini mbalimbali, hawaombi kwa jina la Yesu,
They don't pray in the name of Jesus. They just use the word God if they do pray.
wanatumia neno Mungu. Kuwa makini, wanatumia neno Mungu, inafunika kila mtu, miungu yote iko humo.
That covers everybody. That's interdenominational.
Yaani ndio dini imechanganyika humo zote.
No, we're not going to do that.
Hapana, tutafanya hivyo, tutamwabudu Yesu.
We agree to disagree. We're not going to do that. I'm just going to disagree.
Yaani nakubali, nikubaliane kwamba hapana,
I'm going to let my yes be yes and my no be no.
ndio yangu iwe ndio, hapana yangu iwe hapana. Hapana.
If I'm lukewarm, Jesus said he'll spew me out of his mouth.
Neno la Mungu limesema Ufunuo wa Yohana, nikiwa vuguvugu Bwana Yesu atanitema.
Amen.
Sitaki aniteme. Amen.
Let your calling and election be sure, and in doing so, you will never fall.
Wacha wito wako uwe ndio na amina. That your calling be.
Your calling, your work that you do for God, your calling in Christ as a pastor, as a deacon, or whatever you do for Jesus, as an usher.
Mwito wako, kazi unayofanya kwa ajili ya Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, kama mchungaji, kama shemasi, chochote unachofanyia Yesu, kama shemasi,
Let it be sure.
kama asha, kiwe ni amen cha uhakika, cha kweli.
Let it be amen. Let it be right. Amen. And in doing, walking upright before God, you will never fall.
Na kwa kufanya hivyo hutaanguka kamwe.
And doing what the Lord say do, you will never fall.
Na kufanya anachokwambia ufanye, hautaanguka.
Because people can't do nothing against the truth but for the truth.
Watu hawezi kusema chochote kinyume cha kweli.
And if God be for you, who can stand against you?
Kama Mungu akiwa mbele yako, hakuna atakaye kuwa kinyume na wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And here it is. People align themselves with other gods of the world.
Watu wanafuata miungu mbalimbali wa dunia hii.
Even leaders in different countries make themselves God
Hata viongozi wa nchi fulani fulani wamejifanya wao ni miungu,
and having the people fear them instead of Jesus.
kusababisha watu wawaogope wao kuliko kumwogopa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Demas has forsaken me for this world.
Ndiyo maana kwenye maandiko alisema Demas alimwacha kazi ya Mungu, kufanya naye kazi ya Mungu kwa sababu ya ulimwengu huu.
That's what Paul said. And we have to hold the faith in a good conscience of God.
Tushike imani hii katika dhamiri njema katika Bwana.
Amen.
Amen.
But many are not doing that, and they're causing a mess, and they even being shipwrecked in unbelief.
Wengi kwa kufanya hivyo wamepotea. Hallelujah.
Amen.
Amen.
And even Paul talked about giving up Hymenaeus and Alexander
Hata Paulo amezungumzia kuhusu hao wawili walichukuliwa na shetani, aliwakamata.
unto Satan, allowing them to go ahead. Why? Because they blaspheme.
Hymenaeus na Alexander walikufuru.
That they learn not to blaspheme. These are supposed to be men of God, but they blaspheme the church. They blaspheme God.
Walikufuru Mungu, walikufuru imani, aliwaacha tu shetani ashughulike nao.
What do you mean by giving them up? Look, I'm going to just pray for them at a distance.
Yaani ina maana alijitenganisha nao, alikuwa anawaombea kwa mbali.
I'm separating myself from them.
It comes a time when family members, so-called friends, that they blaspheme God and they stand against God, they speak against God. You got to walk away from it. The only thing you can do is pray for them at a distance.
Yaani kunafika wakati inabidi watu waombee tu Mungu awarehemu,
That God have mercy on them. That they repent of this sin.
watubu dhambi zao.
Amen.
Amen.
And here in 1 John 1:6, it said that we, hallelujah, thank you, Jesus.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza
If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie
inasema tukisema tuna ushirika naye na tunatembea gizani, tunasema uongo na hatutendi ukweli.
and don't do the truth. But if we walk in the light as he is in the light,
Tukitembea nuruni kama ambavyo alivyo nuruni,
we have fellowship one with another.
tuna ushirika sisi wenyewe kwa wenyewe, na damu ya Yesu Kristo mwanawe inatusafisha na katika dhambi zote, kutoka dhambi zote.
And the blood of Jesus Christ, his son, cleanse us from all sin. Romans 12:4 and verse 5.
Warumi 12:4 mstari wa 4 na wa 5.
For we have many members in one, for we are many members in one body.
Maana kuna sehemu kadhaa za mwili mmoja.
We talk about one Lord, one faith, one baptism.
Ndio tulizungumzia roho moja, imani moja, ubatizo mmoja.
We are many members in the body of Christ,
Sisi ni wanachama tofauti wa mwili wa Kristo, lakini mwili ni mmoja.
but it's one body. Amen.
Ni sehemu za mwili mmoja,
We're the members of Christ's body.
mwili wa Kristo.
And all the members have not the same office.
Na unaona wote hawana majukumu yanafanana.
So we, being many,
Vile tukiwa wengi
are one body in Christ.
ni mwili mmoja ndani ya Kristo,
And every one member
na kila mmoja
one of another.
ni mshirika wa mwingine.
Amen.
Amen.
Now, 1 Corinthians 12:12 and verse through 13 through 14.
Waraka wa kwanza wa Korinto 12.
1 Corinthians 12, verse 12, 12th chapter, verse 12 through verse 14. For as the body, I want you to translate. For as the body is one
Maana kama vile mwili ni mmoja,
and have many members,
nao una viungo vingi,
and all the members of that body,
na viungo vyote vya mwili ule mmoja vikiwa vingi ni mwili mmoja.
of that one body, being many, are one body. So also is Christ. I'm just being repetitive of what I'm saying.
Vivyo hivyo na Kristo. Ninarudia yale niliyosema hapo awali.
We being members of Christ's body, and Christ is one, and we're one in Christ.
Tukiwa viungo vya mwili mmoja na mwili huo ni Kristo, Yesu Kristo.
For by one Spirit are we all baptized into one body.
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Amen.
Amen.
Whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and having been all made to drink into one Spirit. Amen.
Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Everything that I'm saying, I've said in part 1, part 2, part 3, and this particular part is the Word of God saying, amen. Elder Sims, you're telling the truth.
Hapa neno la Mungu linahakikisha yote niliyosema sehemu ya kwanza ya somo hili, ya pili na sehemu ya tatu. Roho wa Mungu anahakikisha kwamba ni kweli.
For the body is not one member, but many.
Kwa maana mwili sio tu ni sehemu ya kiungo kimoja, bali ni viungo mbalimbali, unatengenezwa na viungo mbalimbali.
Titus 1, verse 10 through verse 16. Just interpret what I'm saying, please.
Amina.
Hallelujah. For there are many unruly and vain talkers
Sasa kwa maana kuna wengi wasiotii,
and deceivers,
wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyifu,
especially they of the circumcision,
na hasa wale wa tohara,
whose mouths must be stopped.
ambao vinywa vyao vyapaswa vinyamazishwe.
Hallelujah. Man of God, preach the word.
Haleluya.
Stop the gain, shut the gainsayer's mouth.
Mtumishi wa Mungu, nyamazisha wale wanaoongea maneno yasiyofaa.
Paul said, whatever we do, we have to stand.
Paulo alisema chochote tunachofanya inabidi tusimame imara.
Stand for holiness. Stand for righteousness.
Simamie utakatifu.
Stand for one Lord, one faith, one baptism in Christ Jesus.
Simamie Mungu mmoja, Bwana mmoja katika Yesu Kristo.
Who subvert whole houses, having teachers, having Itching ears and hallelujah, preaching for filthy lucre.
Wanaohubiri kwa ajili ya kupewa kipato, mshahara, kupata pesa.
Filthy lucre. Dirty money.
Pesa ambayo ni najisi hiyo wanaopokea.
Jesus beat them out of the house of God, turned over the money tables that was in the house of God.
Yesu aliwaangusha mameza yao katika ile nyumba ya Bwana, aliwakuta wakifanya biashara.
And why did he say that?
Kwa nini alifanya hivyo?
Because he was vexed. God was angry.
Alikasirika, alikwazika kabisa nao.
He said, my house is known among all nations as a house of prayer.
Sema nyumba yangu inajulikana katika mataifa yote kama nyumba ya maombi.
But ye have made it a den of thieves and of merchandise.
Mmeifanya kuwa ni sehemu ya wanyang'anyi.
And in those cases, it's today, a lot of those that do that, God shut them down.
Wengi wanaofanya hivyo Mungu amewanyamazisha.
Big auditoriums with thousands of people, they're empty today.
Leo yako wazi makanisa ya hivyo.
There are locks on doors. There are places that were called churches that had crosses on. There are locks on them now for sale.
Leo hii yamefungwa makanisa ya hivyo.
The Spirit of God don't dwell there.
Roho wa Mungu hakai hapo tena.
And he don't dwell in an unclean temple.
Hakai kwenye hekalu lililokuwa najisi.
And if we having the, hallelujah, the temple of Christ in our bodies,
Sisi tulio na hekalu la Roho Mtakatifu katika miili yetu.
the temple of the Holy Ghost in our body, God said if we defile, he will destroy us.
Katika miili yetu. Mungu anasema tukilinajisi atatuharibu.
Amen.
Amen.
And he's destroyed them.
Amewaharibu hao.
Because that which was holy and they said that was consecrated unto him, they lied. They did not keep their vows. They're a bunch of traitors.
Ni waasi.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And it says here, whose mouths must be shut. And it says, for one of them, even a prophet of their own say, hallelujah, were creeps and evil bellies, slow bellies, evil beasts, things that the characteristics of people that are not serving God.
Yaani hawa ni watu ambao hawamtumikii Bwana.
This witness is true. Wherefore, rebuke them sharply, that they may be sound in the faith.
Wanaambiwa wakemewe kwa ukali wapate kuwa imara katika imani.
Hallelujah. Not giving heed to Jewish fables and commandments of men. Thank you, Jesus.
Waachane kusikiliza mahadithi ya Kiyahudi wala maagizo ya watu,
That turn from the truth.
wajiepushao na yaliyo kweli.
Did Elder Sims tell you the truth?
Je, mtumishi Sims anakwambia kweli leo hii?
The word of God is saying that I did.
Neno la Mungu limehakikisha kwamba ninachosema ni kweli.
Huh? False apostles, false teachers.
Walimu wa uongo,
People after your money instead of wanting to see you saved.
watu ambao wanataka pesa zako ila hawajali wewe uokolewe uingie mbinguni.
Titus 1:15. Unto the pure, all things are pure. But unto them that are defiled, those that ain't serving God and unbelieving, is nothing pure. But even their minds and conscience is defiled. Their mind and their thoughts are dirty. They're defiled. They're not worthy.
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
I told you about these things early in the lesson.
Nimekuambia mambo haya mwanzoni kwenye somo hili,
This is some in verse 16, I told you this too.
na hapa yote niliyosema hapa nilisema awali.
They profess that they know God,
Wanakiri kwamba wanamjua Mungu,
but in works they deny him,
bali kwa matendo yao wanamkana kila siku.
being abominable and disobedient,
Ni wenye machukizo, waasi, wasiotii,
and unto every good work reprobate.
wala kwa kila tendo jema hawafai.
Hallelujah. Didn't Elder Sims tell you?
Sikusema hapo awali,
Huh? Thus says the Lord.
asema Bwana.
Amen.
Amen.
The word of God is proving me right.
Neno la Mungu linanihakikisha kwamba nilichosema ni sahihi.
I'm not using the word to make myself look big,
Situmii neno la Mungu kujifanya mimi nionekane mtu mkubwa mwenye umuhimu sana.
but I'm being led by the Spirit that you might be saved, to save those things, to bring to your remembrance what God wants you to do and how he wants you to walk,
Ninaongozwa na neno la Mungu nikuelekeze jinsi ambavyo Mungu anataka uenende,
to live and make heaven your home.
kuishi na kufanya mbinguni kukaa nyumbani kwako.
Jude 1:8.
Yuda 1:16.
Interpret what I say. It says, likewise, also these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities, people of God.
Vivyo hivyo hawa wenye akili zilizonajisika wanachafua, wananajisi miili, wanadharau mamlaka na wanazungumza vibaya kuhusu wenye mamlaka.
Interpret what I say. These are murmurers,
Hawa ni walalamishi.
complainers. They walk after their own lust.
Walalamishi wanafuata tamaa zao za mwili.
They out of their mouth they speak swelling words,
Kutoka kwenye vinywa vyao wanazungumza maneno makubwa makubwa makubwa,
having men's respect of person,
wakipendelea watu,
having men's person in admiration because of advantage.
wakipata kusifiwa na wanadamu kwa sababu ya kupata faida.
What that means is making side deals,
Wanakuwa na deal zao za pembeni,
rubbing shoulders with the big wheels,
wakifuatana na watu wa serikali, matajiri,
having favor one for another. You scratch my back, I scratch your back.
yaani kutendeana, wao nisaidia hapa, mimi nitakusaidia hapa,
And having control, mind control over the people at the same time.
wakijaribu kukamata akili za watu hapo hapo.
To do their bidding instead of God's bidding.
Wafate mapenzi ya Mungu hao watu, wasifate mapenzi ya Mungu.
Jesus said, beware of the doctrine.
Yesu amesema tuangalie makini mafundisho.
Beware of the leaven of the Pharisees and the Sadducees.
Tuwe makini na Mafarisayo na Masadukayo, chachu yao inaendelea leo hii, watu wa Mungu.
And this goes on today, people of God. Amen.
Amen.
And verse 17, 1 and 17 of Jude, Jude says, beloved, remember ye the words which were spoken before the apostles, spoken of the apostles of our Lord Jesus Christ.
Yeah.
Here we go. The apostolic doctrine, the apostles. Read that, please.
Yaani mafundisho which 17 18 17, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume Bwana wetu Yesu Kristo.
Jude 1 and 17. Remember the words of the apostles of our Lord Jesus Christ.
Yuda 1. Kumbuka,
Say that, please.
tukumbuke maneno ya mitume tuliachiwa na Yesu Kristo.
Talk about one Lord, one faith, one baptism.
Zungumzia imani moja, ubatizo mmoja, roho moja.
On the day of Pentecost, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, that you receive the Holy Ghost.
Walipoambiwa watubu, wapokee wokovu, wapokee Roho Mtakatifu, wabatizwe kwa jina la Yesu.
Amen. And the other words of exhortation in which they preach.
Na maneno yote walioambiwa ya kuwapa moyo.
The words of the apostles. And when Peter said, save yourself from this untoward generation.
Unaona Petro alisema wajiokoe na kizazi hiki kihalifu, kiovu.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How that they told you, correction, verse 18, how that they told you there should be mockers in the last day who shall walk after their own ungodly lust. Amen. We went there.
Amen.
I explained that to you. Read that, please.
18, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Interpret the rest of what I'm saying. I'm reading, interpreting Jude 1:19 through 23. And it says in Jude 1:19, these be separate.
Watu hao ndio waletao matengano,
People that separate themselves, sensual,
watu wa dunia hii,
devilish, not having a spirit.
wasio na roho wa kipepo, hawana roho wa Kristo.
But God wants us to build up your most holy faith in him,
Bwana Yesu anataka tujenge imani yetu katika yeye, kuomba katika Roho Mtakatifu.
praying in the Holy Ghost. Verse 21, keep yourself in the love of God,
Mstari wa 21 inasema jilindeni katika roho, katika upendo wa Mungu,
looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Amen.
huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Amen. Looking to the hills from which cometh your help, your help coming from the Lord.
Tukiangalia milimani, msaada wetu unatoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
And the Lord is coming. He said, surely I come quickly. Any day now he's coming. And let's continue to be found worthy when he comes without spot or blemish.
Tukutwe tunastahili atakaporudi mwana wa Adamu Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Verse 22 and 23. And some having compassion and making a difference.
Amen. Wahurumieni wengine walio na shaka.
Let's always have compassion and make a difference.
Tuwe na huruma na tuwaletee tofauti.
Jesus said, the poor you have with you always.
Yesu alisema wanaohitaji tutakuwa nao siku zote.
Your witness and your testimony and your encouraging somebody in the Lord to be saved, your lay, make sure that you get a full reward.
Tuhakikishe tunapata thawabu iliyotimilika.
That's what the word of God says.
Ndio neno la Mungu ndio linavyosema.
Knowing that your labor is not in vain in the Lord.
Tujue kwamba kazi yetu sio bure katika Bwana.
And when you leave, when God transition you, when we fly away, that our works shall follow us.
Kwamba tutakapoondoka hapa duniani na kazi zetu zitufate katika Bwana.
Precious is the death of the saints,
Ni wa neema na wa thamani sana kifo cha mtakatifu.
and that their works will follow them,
Kazi zao zitawafuata.
and that there's a rest for the people of God.
Kuna pumziko kwa watu wa Mungu.
Amen. And to be absent from the body is to be present with the Lord, and in his presence is the fullness of joy.
Amen.
You ain't going to want to come back here.
Hutataka kurudi hapa kisha enda mbinguni.
Did you say what I said? Praise God. Hallelujah. And Jude 1:23.
Yuda 1:23.
And the others saved with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment spotted by the flesh.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua wengine, kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
And we're going to conclude this lesson with Matthew 16, verse 24 through 27.
Tutamalizia somo hili la Mathayo 16, sura ya 16.
Turn there, please. And I want the Lord to speak to your heart.
Ninaomba Bwana Yesu aseme na moyo wako.
Matthew 16,
Mathayo sura ya 16
verse 24, I'm going to read, and then I want you to read following.
kuanzia mstari wa 24.
And it says, hallelujah. Thank you, Jesus. God is so good. Hallelujah. Then said Jesus unto his disciples,
Wakati huo, haleluya.
hallelujah, go ahead and say that.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
If any man will come after me,
mtu yeyote akitaka kunifuata,
let him deny himself and take up his cross and follow me.
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
For whosoever will save his life shall lose it.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza.
And whosoever will lose his life for my name, my sake, shall find it.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul?
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Or what shall a man give in exchange for his soul?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
For the Son of Man shall come in the glory of his Father with his angels,
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake,
and then he shall reward every man according to his works.
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Amen.
Amen.
This concludes our lesson.
Hapa ndio tunamalizia somo hili.
One Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore.
Na neema za Bwana Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ikawe nasi sote sasa na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
And for Jesus' sake we say, amen.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina na amina.